Wangapi wanasema King'ei, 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 King'ei? Basi mimi nimemaliza kazi yangu, si ndio? Mimi nimemaliza kazi. Wazee mko? Iko pahali mnaweza kunionyesha nikunywe mbili tatu sasa niende nipumzike? Iko pahali? Lakini masaa bado. Masaa ngapi mzuri? Oh, ile ya jioni saa 11. Sasa ni mapema, wacha tufanye kazi kwanza. Mimi nimekuja na my cousin Kalonzo Musyoka, si ndio? Huyu Kasongo amezoea kunisumbua, akienda kwa Wajaluo ananitukana. Leo mimi niko kwa my cousins. Wewe Kasongo, kama ni mwanaume, kuja nitukane hapa kwa my cousin, utajua hujui. Harambee! Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema watoto wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu msomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu biashara? Nani amepora Kenya? Nani amesambaratisha maendeleo Ukambani? Nani anadharau Kalonzo Musyoka? Kasongo aende asiende? King'ei aende asiende? Wacha nione wale wanasema aende aende. Bas. Mimi sina maneno. Hawa hapa SHA inafanya kazi. SHA inafanya kazi. Huyu Duale anasema wakiwa na Kasongo ati SHA inafanya kazi. Ni waongo si waongo? Mimi nataka kuambia walimu wa Kenya, mimi najua mumeumia kwa hii mambo ya SHA. Mumewekewa capping at 1200 per day. Hiyo haitoshi hata consultation. Hawezi enda lab, hawezi nunua dawa. Walimu wetu, watu wa heshima, our professionals, the people responsible for our children, for developing the human resource capital in Kenya, wanakosewa heshima. Mimi naambia walimu mjipange, muambie wakuu wenu wa union wa KNUT na KUPPET walihongwa na Kasongo wakamtoa Minet wakapeleka nyinyi SHA. Muambie hao watu watoe nyinyi SHA, wawekee nyinyi insurance ambaye mtapata heshima kama walimu wetu. Tumekubaliana? Ya mwisho, pale kwetu nyumbani Mlimani wamenituma na salamu, mmepokea? Wanampenda Kalonzo kwa sababu alisimama na Mwai Kibaki. Huyu Kalonzo ni mzee wetu, hana historia ya ufisadi, hajaiba kitu ya mtu yeyote katika Jamhuri ya Kenya kwa ile miaka yote amekuwa na uongozi. Kwa hivyo sisi tunampenda huyu Kalonzo. Nyinyi mnampenda? Mtamfuata? Tukienda naye kutafuta serikali mtachunga hapa nyumbani. Sasa pale kwa Wakikuyu mtusaidie, tuungane tufukuze huyu Kasongo. Pale sisi ametupangia na sisi ndio tulimpatia uongozi, akatusaliti, akatugeuka, akatupiga teke. Sasa anatuhangaisha. Watoto wetu wote ya mlima amefuta kwa polisi, kwa jeshi amefuta, KRA amefuta, ameangamisha biashara zetu. Sasa amekuwa too much, ameunda kikosi ya goons, amepatia Murkomen, wanapanga na PS anaitwa Nixon Korir, wanapanga na wasaliti wa jamii. Ile mashamba yote kubwa kubwa huko Kiambu wanaitafuta usiku. Huyu Kasongo na Murkomen na Nixon Korir na Oscar Sudi wanaweka magun, wanavamia mashamba ya Wakikuyu, wanataka kunyakua hiyo mashamba kwa sababu Kasongo ameuza kila kitu. Kenya imekwisha, imebaki sasa kuvamia mashamba. Sasa mimi nataka kumwambia my cousins, mtusaidie tufukuze Kasongo. Mtatusaidia? Kwa sababu mimi namuona akimaliza kuvamia mashamba ya Wakikuyu atakuja amavamie mashamba ya Wakamba. Nasikia yenu ni kidogo kidogo, eka moja eka mbili, atashikanisha watu 30 30, anafukuza. Huyu Kasongo akirudi tutapata shida. Mtatusaidia? Tusaidiane, tusaidiane. Chama yenu ni gani? Chama yenu ni gani? Nani mjumbe wenu hapa? Eh? Nani mjumbe hapa? Yule mlichagua hako hapa? Wacha huyu. Yule alichaguliwa anaitwa nani? Eh? Ni wetu ama ni msaliti? Ni wetu ama ni msaliti? Amemsaliti Kalonzo. Na mbona nyinyi hamdili na yeye? Pale mlimani wasaliti wote, hakuna anakubaliwa kuongea mkutano Ya mazishi, ya harusi, ya nyumba, hakuna pahali wasaliti wanapewa nafasi. Nyinyi watu ya hapa Kitui ndio mmefanya hii wasaliti wanyete. Wanamdharau Kalonzo na nyinyi mnakaa nao hapa. Huyu kiongozi ataheshimiwa namna gani na Wakenya wengine kama hana heshima nyumbani? Hawa wabunge wanamsaliti Kalonzo na kumkosea heshima, lazima mundili na hawa. Mtawafukuza? Anaitwa nani huyo mjumbe? Eh? Ati nani? Nyamai. Ati? Oh, ni Nimrod Mbai. Ili alikuwa polisi. Ai ai ai, hata sikuwa najua. Hiyo mtu ni msaliti mkuu. Ni mtu ya Kasongo. Yeye alikuwa askari ya Kavaloko. Si ndio? Alikuwa askari ya nani? Askari ya Kavaloko, tabia yake ni kama Kavalo. Ni msaliti ya jamii. Na huyu Nimrod Mbai mimi namjua. Kwanza masomo hana. Sasa nyinyi watu ya hapa Wakamba, hamuna watu wamesoma? Mimi nauliza Wakamba, hapa Ukambani iko professors, iko PhD, iko watu wamesoma sawa sawa. Huyu Kalonzo ni PhD holder. Mnapatia namna gani mtu ambaye hajasoma akuwe mjumbe? Mtafukuza hiyo mtu? Nimrod Mbai aende asiende? Azame asizame? Aende kabisa. Wacha nifundishe nyinyi operation ya kwetu inaitwa fagia. Ya kufagia kasia na takataka ya siasa na wasaliti. Nikisema harambee mnasema fagia. Harambee! Wasaliti wote, UDA, Wilbaro, Nimrod Mbai, Soprano na Kasongo, na Kasongo, na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo, tufagie Kasongo? Mimi nitarudi hapa. Mimi ni kazi ni wenu. Mimi tunasaidiana na Kalonzo. Lakini mimi naomba tafadhali, ndio hii safari ikuwe rahisi. Ile wasaliti wa jamii wanakaa na Kasongo kupangia Kalonzo vile atahangaika, kumvuruta chini, kumhujumu, kumharibia jina, muwafukuze. Na huyu Nimrod Mbai ni mtu ya Kasongo ya ndani. Na hakuna vile mtasaidia Kalonzo bila kufukuza hii Nimrod Mbai. Mtamfukuza? Nimwachie hiyo kibarua? Nikuje niulize nyinyi swali next year. Mwezi ya ngapi mnataka nikuje? Mwezi ya 10. Bai atakuwa ameenda? Atakuwa ameenda? Nionyesha na mkono wale wanasema atakuwa ameenda kabisa. Hapo mmekosa kiongozi wa kureplace Bai kweli? Kwani mmekosa? Mko na yeye? Mko na yeye? Si ndio? Mtafutie Kalonzo mtu mzuri bwana. Mtafutie Kalonzo kiongozi. Mtamtafutia kiongozi mzuri ambaye atamheshimu, ambaye atakuwa mwaminifu kwa Kalonzo. Wacha nione mtatafuta kiongozi mzuri, mtatafuta. Asante sana, thank you.
Thank you so much. Hapa kuna local mobilization, lakini ni team Wiper. Yule mutatafuta.